Mimi ni daktari wa mama ama gynecologist. Tumetoka Nairobi, tumekuwa Mandera kwa muda wa siku 3, siku 4 actually. And tumekuwa tukifanya surgical camp, especially ya wamama, gynecological camp, na vile ambayo inaitwa laparoscopy. Laparoscopy ni surgery ambazo tunatumia matundu madogo kufanya surgery. So imekuwa a very successful surgical camp. Ya kwamba vile kwamba tumeona wagonjwa 41 patients ambao wamesaidika kwenye hii medical camp. Lakini kwa ujumla wagonjwa wote ambao tumeona wagonjwa kama 150, lakini ambao wamebahatika na surgery wamekuwa 41 kama ambavyo nimesema, na kunao bado wamebaki, manake wagonjwa walikuwa wengi. Tumebakisha wagonjwa kama 11. Hiyo ni kumaanisha tutarudi Mandera tena. So kwa ujumla zile shida ambazo tumepata zimekuwa changamoto katika upande wa Mandera ni shida ya infertility ama shida ya kutoshika mimba. Na kulingana na zile findings ambazo tumepata ni kwamba hata kama kuna wamama walikuwa na shida ambazo zimefanya wasiweze kushika mimba kama adhesions, tubes zimekuwa na shida ambazo zingine tumerekebisha, lakini kwa hasa wamama wengi hawakuwa na shida kubwa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba as much as tuna wamama ambao tunafikiria wanaweza kuwa na shida ya kushika mimba, pia vile ni vizuri pia wazee nao wana kuja kwenye hospitali. Ni vizuri pia wana daktari wana kaguliwa kupata kama kuna shida ambazo zinafanya mama haziwezi kashika mimba. Tunajua kwamba kushika mimba ni mama pia na mzee, kwa hivyo ni 50-50. Mzee ana contribute 50 na mama ana contribute 50, kwa sababu mayai na zile mbegu lazima zishike pamoja, mama aweze kushika mimba. So as much as tumekuwa na I would say 99% ya wagonjwa wetu wamekuwa mama, katika treatment ya infertility tuna insist ya kwamba pia wazee lazima pia wakuje na mabibi zao na wake zao, kama ni kukaguliwa wote wanakaguliwa pamoja. Kitu ambacho kimenifurahisha pande huu wa Mandera ni kwamba ambacho ni tofauti na nyumbani vile tunaona ni wazee wanaleta wake zao kwenye hospitali, ambayo ni jambo ambayo imenifurahisha sana. So tumeshukuru sana kwa Shamal Hospital and kusema ya kwamba tuko na kazi mingi ambayo hatujakamilisha ni kumaanisha kwamba bado tutarudi Shamal Hospital.
I'm Siraj Abdi Adan, the administrator at Shamal Hospital. It has been a pleasure to host Dr. Njagi and the team. It has been pleasure since we've managed to see 150 patients, as Dr. Njagi said earlier said. We have managed to do 41 successful surgeries, of which I feel it's an honor to have him on board, and we really, really feel honored with your visit, Daktari. Karibu.